Joram akaita mchungaji Simon. Mchungaji akamsogelea Joram pale alipo, akamwambia Joram, usitaje jina langu. Mchungaji akamuuliza Joram, leo pamezikwa watu wangapi hapa makaburini? Joram akamjibu, mtu mmoja tu. Mchungaji akamuuliza Joram, ulishiriki kwa chochote? Joram akamwambia, nilichimba tu kaburi, halafu nikawaachia kazi vijana. Mchungaji akamwambia Joram, twende lilipo hilo kaburi. Joram akamwambia mchungaji, lile pale, twende. Wakapiga hatua mpaka wakalifikia kaburi. Mchungaji akamulika tochi kwenye msalaba wa lile kaburi. Joram akashtuka kuona jina la mchungaji Simon Ndezi kwenye ule msalaba wa kaburi. Mchungaji akamwambia Joram, nimefanikiwa kuwaaminisha maadui kuwa nimekufa. Kabla sijakueleza mengi, umefanikiwa kufanyia kazi maelekezo yangu? Joram akajibu ndio, na pale uliponikuta ndiyo kwenye kaburi la Nzinyelip. Mchungaji akamwambia, haya, twende, kazi ni kubwa kidogo, twende ukaifanye, unatakiwa uimalize kabla hapaja pambazuka. Joram akamuuliza mchungaji, kwani ni nini kimezikwa kwenye lile kaburi? Mchungaji Ndezi akamwambia Joram, njoo. Basi wakaenda kwenye kaburi. Walipofika akamwambia, chimba hapa kwenye udongo, usipasue marumaru, sauti inaenda mbali. Joram akamuuliza tena mchungaji, kwani kuna nini kilichozikwa humu kaburini? Mchungaji Ndezi akamwambia Joram, nakueleza, lakini wakati nakuelezea wewe endelea kuchimba. Basi Joram akainua sururu akawa anaikita kwenye udongo mwisho wa msingi wa kaburi la Nzinyelip ili kufukua bila kuvunja marumaru. Mchungaji Ndezi akamwambia Joram, mimi nilipelekwa nchi zote za Ulaya ambazo zilileta wamishonari Afrika kwa ajili ya kwenda kusoma na kufuatilia historia ya mambo ya kale ya kanisa. Ndiyo nikajua kuhusu kuwepo kwa kaburi la Mturuki pekee aliyekuja Tanzania kama mishonari. Niliporudi Tanzania nikaanza kumfuatilia mwenye hili kaburi. Sikupata taarifa yake yoyote zaidi ya funguo ndogo iliyokuwa inaning'inia kwenye mti wa nyumba aliyokuwa akiishi, ambayo kwa sasa imekuwa ni shule ya msingi. Nikaichukua ile funguo. Nilipoenda kuikagua vizuri, ilikuwa ni funguo ya draw ndogo ya kabati. Nikawa nafuatilia ile kabati aliondoka nayo au ipo. Nikafanikiwa kuipata ile kabati katika ofisi ya mwalimu mkuu wa ile shule. Nikakuta draw ilishavunjwa. Nilipouliza, mwalimu akanipa Biblia ya kale, akaniambia ndiyo kitu pekee kilikuwa ndani ya ile draw. Tulipojaribu kufungua mabaki ya kitasa cha ile draw kwa kutumia ile funguo, kitasa kilifunguka. Nikaichukua ile Biblia na kuondoka nayo. Kila baada ya kurasa 5 za Biblia nilikuta maneno yanayosomeka, marehemu Pili Nyenzi, utapata tu wa kukufufua. Msalaba wako ni msalaba wa faraja kwa mwenye macho ya kuona. Nililazimika kurudi Ulaya kumsoma vizuri Nzinyelip. Nikagundua alikuwa tajiri sana, lakini hakurudi na mali yake yoyote kwao Uturuki. Kilichonichanganya zaidi, huku anaonekana alikufa na akazikwa hapo, lakini Uturuki inaonekana alirudi akaoa, akazaa na akajukuu. Nikabahatika kuzungumza na vitukuu vyake, ndio wakanithibitishia kuwa Nzinyelip alirudi, na wanasikia Alikuwa akisema kuna sehemu Afrika umezikwa utajiri wake, lakini hawakubahatika kupajua. Ndiyo niliporudi nikaamua rasmi kufuatilia kuhusu marehemu Pili Nyenzi aliyeandikwa kwenye ile Biblia ya kale. Nilizunguka makaburi yote Dar es Salaam kutafuta kaburi la Pili Nyenzi. Nikawa nikifika kwenye makaburi nampa kazi mchimbaji wa hayo makaburi kunikagulia. Spidi ya Joram ikawa inaongezeka kila anavyosikia neno mali katika mazungumzo ya mchungaji Ndezi. Mchungaji akamwambia Joram, babu yako mzee Njemba ndiyo akaniambia kuwa kuna kaburi, kaburi hilo lipo hapa kwenye makaburi haya. Nikaja akanionyesha kaburi la Pili Nyenzi. Nikamuuliza pia kuhusu uwepo wa kaburi la Nzinyelip. Akaniambia lipo pia, yeye analifahamu kama kaburi la mtu wa kwanza kuzikwa katika makaburi haya. Nikalazimika kumshirikisha babu yako kwenye mpango wangu wa kutafuta utajiri wa Nzinyelip uliozikwa Tanzania. Kosa kubwa nililofanya, niliwashirikisha watoto wangu wawili pia katika hili. Hapo ndiyo nikaharibu mpango wote. Tamaa yao ikataka kunidhuru. Nikalazimika kujifanya nimechanganyikiwa, nimekuwa chizi ili kunusuru maisha yangu. Niliwaeleza kila kitu, lakini sikuwaeleza kama msalaba wa kaburi la Pili Nyenzi ndio una maelezo yote. Wakawa wanatafuta yalipo maelezo, wakawa wanalazimisha niwaeleze, na nisipowaeleza waliahidi kuniua. Ndiyo nikaona njia pekee ni kuwa chizi. Walipoona nimekuwa chizi, wakaanza kulazimisha watu waliokuwa wakiniona na shirikiana nao kwa chochote wawatajie yalipo maelekezo. Waliua kila ambaye walimuuliza na akawajibu hajui. Wao ndio waliyemuua mzee Njemba pia. Rafiki yangu kipenzi Leons Njau alifanikiwa kukimbia. Sijui ilikuwaje, lakini alikimbilia gerezani ili kuokoa maisha yake. Mpaka leo hii hawajafanikiwa kuujua ukweli. Joram akamuuliza, wako wapi hivi sasa hao wanao? Mchungaji Simon Ndezi akamwambia Joram, wapo, ni Tengo na Uwezo. Joram kwa mshtuko akaacha kuchimba. Mchungaji akamwambia, endelea kuchimba, ndiyo wale ni wanangu wa kuwazaa. Kosa kubwa nililofanya, niliwaambia kuwa utajiri wa kale ni dhahabu, almasi na rubi. Tamaa iliongezeka baada ya kuyasikia haya. Joram akaendelea kupiga jembe kuchimba. Baada ya jembe mbili, akasikia jembe limegonga kwenye chuma. Wakamulika tochi kuangalia ni nini. Walipoangalia wakaona ni sanduku la chuma. Joram akaongeza spidi, akachimba haraka na kulifukua lile sanduku. Lilikuwa ni sanduku kubwa lenye kulingana na sanduku la kuzikia maiti. Wakaona sehemu ya kuingiza funguo. Joram akatoa ile funguo, wakaingiza, wakafungua. Walipofungua hawakuamini jinsi sanduku lile lilivyojaa dhahabu, almasi na rubi. Mchungaji akamwambia Joram, hatuna muda, okota unachotaka kwa ajili yako na sehemu kwa ajili ya babu yako, halafu chukua kiasi wape vijana wako.
Kinachobaki ni mali yangu mimi Leons Njau, na kila aliyeuliwa kwa ajili ya mali hii, mgao wake upo na utafika kwa ndugu zake. Baada ya hapo, ondokeni hapa, msionekane tena, tafuteni pa kwenda. Joram akafanya alichoelekezwa. Alipomaliza akamuuliza mchungaji Ndezi, vipi wewe utaenda wapi na utalibebaje hili sanduku? Kabla mchungaji Ndezi hajajibu, ukaonekana mwanga wa gari ukija usawa wa geti la kuingia makaburini. Gari likaingia mpaka ndani. Ilikuwa ni Kenta ikiwa inaendeshwa na Leons Njau. Njau akaisogeza karibu na makaburi, akawaambia, muda umeenda sana, tupakizeni sanduku ili tuondoke. Basi wakasaidiana wote, Joram, vijana wake Leons Njau na mchungaji Ndezi, wakalipandisha sanduku nyuma ya bodi la ile Kenta, wakafunga vizuri. Kisha mchungaji akawaambia Joram na vijana wake, riziki acheni iitwe riziki, kila la heri, fukieni vizuri hilo kaburi kabla hamjaondoka. Kenta ikageuzwa, mchungaji Ndezi na Leons Njau wakaondoka. Joram na vijana wake walipomaliza kuweka sawa kaburi, wakatakiana kheri, kila mmoja akaondoka na kwenda anapopajua.
Mwamba